Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Kiukweli tuache best performance, best live act East Africa hapa. Tuseme East Africa mbali. Yaani sio karibu Africa hapa nani kama Diamond Platinumz? Kuna tuzo juzi imechukuliwa, tumeshindwa kuongea. Ile MTV EMA. Eti best live, eti Wizkid. Kaiangalia, nimekaa nikikesha nikimpiga mwanangu kula, niliko ngoja ngombe kitu kimoja bro. Diamond kwenye performance hakuna namzidi. Hiyo hamna pa ajui. Hakuna mnamzidi Diamond kwenye performance. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo vitu vingine tuache tu viendelee kwa sababu unajua wanatafuta njia za kutuzima, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Hatuwezi kuzimika na Diamond hawezi kuzimika kimziki. Hai bro, paka afe. Nasimwambia.
Paka
Paka afe na simwombee afe na ataishi miaka mingi. Paka aseme bwana mimi nasafu muziki mwenyewe. Yeye mwenyewe.
hivi ukikutana na zile issue za Mwijaku huwa unazichukuliaje zile comments? Sometimes anaandika ma caption fulani hivi ya makubwa yani. Kwa upande wako ukiwa kama moja kati ya wakeleketo wa Diamond Platinumz unaizungumziaje?
Kiukweli naumia, lakini kuna muda mwingine kiukweli naumia, nisiwe mnafiki, lakini kuna muda nikiangalia na mwangalia Mwijaku ni sasa na Juma Lokole. Sasa na Soudy Brown wanatafuta nini? Nilikwambia content. Na sisi channel songee sana. Kuja kuna vingine tukiongea sana tunaimba tarabu. Wanatafuta content. Tutamzungumzia nani? Nani? Harmorapa.
Harmonize vipi?
Mwache bwana wewe. Mwache, achana nayo.
Lakini tukienda katika uhalisia pia Harmonize naye kwa sasa nikikutana na shabiki wa Harmonize kindakindaki ataniambia Harmonize ni content. Wewe unaizungumziaje?
Unajua kila mtu anamdefend msanii wake. Na mimi siwezi kusema Harmonize muziki. Harmonize anajua muziki na kila mtu amsimamie msanii wake. Sasa itabidi sasa kila mtu ampush msanii wake anavyoweza ili tuone inavyoonekana. Lakini sisi nakwambia tunaweza tusipige kula wa Tanzania, lakini Diamond kwenye tuzo akashinda. Unajua kupiga kula kina nani? Nje. Yule ni star bro. Usifishe. Mimi unajua mimi kuna muda ifika Diamond sitaki kumzungumzia msanii yote. Sitaki. Yule ni star bwana, mimi sitaki bwana.
Na issue ya shows tunaweza kuona Mondi naye design kama alikuwa anafanania na Harmonize kwamba huku ukibuma na kule kuna buma. Hii inakupa picha gani ndugu yangu?
Unajua hilo swala kubuma kiukweli nimelisikia. Na sana sana limeongelewa kuhusu zile show za Marekani. Show za Marekani kiukweli kila mtu ambaye hamna mtu ambaye hajui kama kulikuwa kuna corona. Na wenzetu corona wanazingatia bro, kama unavyojua. Kwa hiyo hiyo kujaza usijaze, tusongee sana. Sawa eh? Tusongee sana. Kama mtu anaweza, sawa eh? Show isiwe bure. Weke kiingilio 100,000. Sawa eh? Kawaida. Afu VIP milioni 2. Afu aitwe Diamond na wasanii wengine siwataji. Sijaonekana mnafiki. Afu tuone nani anajaza.
Alikiba katika listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri, unaweza kumtoa kwamba siwepo katika listi ya wasanii wanaofanya vizuri?
Ukiona mtu Alikiba kwenye list ambayo wanafanya vizuri utakuwa mnafiki. Kiukweli, kwa sababu sisi unajua mimi nakwambia ukweli bro, Wasafi hatuna roho mbaya. Na Wasafi hatuna unafiki bro, Wasafi hatuna unafiki. Ndio maana nikisikia mtu anaongea unafiki kuhusu Diamond nakuona panic bro. Alikiba anafanya vizuri bro.
Alikiba anafanya poa.
Anafanya poa, anawakilisha muziki wetu wa Tanzania.
Ukiwa kama members wa WCB, ushawahi kumpost Alikiba maybe kwa kuweza kumsifia kwa jambo fulani?
Da, kiukweli bro sikufiche. Da, kiukweli sijui kumpost.
Kwa bado tunaishi katika utimu muziki wetu, si ndio?
Ah no bro, sikiza ngombe kitu kimoja. Unajua sio mnafiki. Alikiba simfuatilii sana bro. Mimi nafuatilia sana Diamond na Wasafi. All them.
Sasa kufanya vizuri kwa Alikiba umejuaje?
Najua kwa sababu mimi na marafiki zangu ni timu Kiba. Kwa wanipa pia data zake. Wapo wengi na wanazunguka.
Baba Levo pia unamzungumziaje kwamba ni miongoni mwa family wa WCB? Ile unahisi kwamba kitu gani ambacho kinampelekea Baba Levo pia kuweza kuzungumza mpaka kauli zingine ambazo zinafanya watu wabaki njia panda? Kama moja ya kauli ambayo anaweza kuzungumza kitambo kidogo, anaweza kusema kwamba yuko lazi kuweza kumzalia Diamond Platinumz. Unahisi kama ni mapenzi kupitiliza au unahisi kuna kitu kingine ambacho kipo behind?
Okay, King Po ndugu yangu sikufichi. Unajua kwa nini Baba Levo nafikia tu anaongea vile? Baba Levo na support muziki wa WCB, sawa? Sawa, yule pale ni presenter pale kama unavyojua kwenye kipindi gani hiki? Mgawa, sawa?
Kuna muda unafika mtu anakumzungumzia vibaya, anaona ngoja niwafaidishe ili wazidi kuongea. Umeona vile anavyoongea? Tunatongezea nani? Attention. Very simple. Baba Levo mjanja bro. Anaongeza attention kwa Wasafi. Kwa acha ongee. Yeye anapokupa kitu wewe utamfuatilia, attention tosha. Wanatusaidia namna moja au nyingine.
Lava Lava WCB unamzungumziaje na nyota yake? Maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kama mbona Mondi ampe support sana Lava Lava, inakuwaje?
Kwambie kitu kimoja. Umeona Lava Lava? Lava Lava kabla hajatoka kasota pia Wasafi, sawa? Na unajua Diamond anavyokufanya kwamba akutoe unavyotaka muda wako unaotaka kwamba hey, Simba nitoe saizi. Anakuangalia kwa nidhamu yako ipoje? Je, juhudi kwenye kazi? Je, unamuomba Mwenyezi Mungu? Lava Lava asiseme kwamba Diamond anamsupport. Anamsupport. Diamond anakupa support. Unajua Diamond anakutengeneza ili kesho na kesho kutwa uje nawe kujitengeneza mwenyewe na uzidi kuonesha kwamba wewe unaweza bila kusimama na mtu mwingine.
Kama Harmonize.
Of course anaweza. Kimpo bwana, yeah, Kimpo bwana. Okay, Lava Lava mwanzo alisapotiwa, the same to Zuchu, the same to Harmonize, the same to Mbosso, the same to Rayvanny, right? So anakusupport kwa muda fulani, watu ule si unajua ni attention tosha content bro, kama nilivyokuambia. Watu wakija, si utapata mashabiki, ishi nao wewe. Zidi kujizalisha wewe mwenyewe. Lava Lava usiseme, alafu mtu usisikie kwamba kuna ujinga ujinga na usikia kwamba eti oh, Lava Lava sijui imbi vizuri, huo unafiki. Akinipenda mama inatosha ile, inaiti. Kwa watu wasiongee ujinga.
Okay. Mwanadada Zuchu kwa sasa ame take over mziki wa Bongo Flava kwa upande wa wanawake. Somehow wanazungumza hivyo. Hii unaionaje? Kwamba ndo tafsiri kubwa kwamba Mondi ana power kubwa katika mziki wa Bongo Flava, au binafsi Zuchu ni miongoni mwa dada ambao wana vipaji asilia?
Kwanza kabisa nikianza kwa Zuchu, kwa sababu Diamond pacha yangu, mimi napenda pacha yule. Nimemzungumzia sana. Zuchu ni talented bro. King Po sikufichi. Zuchu ni talented bro. Yaani ana sauti Arabic tuseme ile. Yaani kiukweli anajua sana kuimba. Kwa hiyo Diamond anapokupa support kama nilivyokuambia, anakupush kidogo, alafu jiongeze. Ndio Zuchu anachokifanya. Bro sikufichi. Zuchu hatari. Sasa hizi da. Sasa yuko da. Anaumiza watu vichwa.
Hivi kwa mfano akiondoka pale WCB Zuchu, unahisi hali gani itatawala pale? Akiondoka WCB Zuchu mwanadada, hali gani itatawala pale?
Kiukweli siombee aondoke na sidhani kama yeye kwenye akili yake anaweza kuondoka. Ila akiondoka, tuseme kwenye swala kuondoka, akiondoka itakuwa haileti picha nzuri kwa sababu tunamtegemea sana, kwa sababu anayesupport Wasafi vizuri sana, anayetambulisha kiukweli. Kachaguliwa kwenye show ya juzi kuperform kwenye filamu Nigeria, kuna filamu nyingine anakuja Dallas Texas, kachaguliwa kuperform na Yesu shaelewa. Ana umuhimu mzuri sana kwenye Wasafi. Kwa hiyo Zuchu dada yangu, kama unanisikiliza, naomba usiondoke na usiwe na moyo wa kinafiki. Najua wewe sio mnafiki na kupenda sana.
Tumemwona pale Hanstone bana. Hanstone yule naye ana kitu kikubwa sana ambacho watu wanakipenda kutoka kwake. Sasa tumeweza kuona kwamba ni kama hayupo tena WCB na kulikuwa nasemekana kwamba angeweza kupata mkataba pale, angeweza kumwaga wino. Tatizo ni nini kwa the way ambavyo unadhani?
Kwanza ndugu yangu King Po TV, nikwambie tu ukweli, Hanstone rafiki yangu sana. Hanstone rafiki yangu sana kiukweli, kabla hata hajaanzishwa na shughuli za kuingia Wasafi. Rafiki yangu. Tangia, ngoja nikwambie Hanstone nimejua naye vipi. Kwenye ile nyimbo nisitaki kuongea sana, sababu mimi sipendi sana kuongea sana. Ile nyimbo yokote ile, alikuwa na Maua Sama. Mimi mpaka kesho kutwa nina namba ya Maua Sama. Kwanza nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe chapu hapa. Hanstone kipindi kile anaanza kuimba. Unajua Hanstone ile nyimbo ya Maua Sama ile yokote aliomuita ni nani? Maua Sama huyo hapa. Maua Sama huyo hapa.
Bana mfuatiliaji wa King Po TV, labda tufanye kitu kimoja.
Ngoja nikushe tu ili wasije kusema labda namba nimesave. Nani zake ninazo kasave. Nani hiyo? Namba yangu kasave huyo hapa Maua Sama.
Naona status hapa kabisa.
Status hizi hapa.
Hebu ngoja tufanye hivi. Hii ni status ambayo Maua Sama kaweza okay.
Fanya washa data ili washa data. Washa data ndugu yangu ili usije mimi sinaga fake life. Washa data hapo zile zinafungwa Maua Sama. Sasa nitakwambia kwa nini.
Nataka okay, sawa. Nataka tuweze kuona kwanza kile ambacho TY Platinumz anakifanya na Maua Sama. Tujue kuna siri gani hapa kati ya Hanstone na WCB of course. Kikubwa ni nini? Maana watu wengi wanasema kwamba huenda nidhamu na vitu kama hivyo hapo. Naona kama network ina fail hivi. Yeah. Ila labda tuonyeshe kimtindo fulani hivi, sijui itaonekana, sijui naona focus kidogo. Naomba nishikie mwenyewe hapa simu. Naomba ionyeshe mwenyewe. Isogeze kwa mbele kidogo.
Umefungua, ngoja sorry kidogo.
Okay.
Sorry kidogo ndugu yangu.
Okay. Bwana, tunataka tuone, nataka tuthibitishe kwanza. Lengo la kufanya hivi tuweze kuthibitisha jambo hivi.
Sogea kidogo hapo.
Isogeze kidogo.
Umetoka? Bado ipo.
Au jamaa ashike nini? Ishike simu tuonyeshe vizuri.
Bado ipo?
Yeah, bado ipo. Ionyeshe hapa. Okay. Bwana, ukaribu una maana kubwa sana, ndio maana nataka nikuthibitishie japo unakosa kupata kitu kizuri. Anyway, sio mbaya sana. Mimi naamini bwana, kila kitu kitaeleweka hapa. Sio mbaya. Mgei simu. Bwana, kikubwa ni kwamba tunataka tuzungumze issue ya Hanstone kwa sababu tumeweza kuona sababu zipi ambazo zimemfanya Hanstone asiwe miongoni mwa WCB member. Kwanza umeweza kuzungumza kwamba una ushikaji naye. Ushikaji wenu uko vipi?
Kiukweli Hanstone kwanza kabisa kwenye ile hiyo kote kabla hajatoka. Amini kabla haijatoka nilikuwa nimesikia. Nilikuwa nimesikia alikuwa kuna dadangu mmoja hivi ni dancer. Aliiposti kipindi ipo kwa Aba kule. Alivyoposti ilivyotoka, kiukweli bro nikatoka mkubali sana. Akanitafuta nimsupport kwenye hiyo ngoma kwa sababu ile ngoma ilibidi itafutiwe attention moja kubwa sana kwa sababu ilikuwa kali.
Hapo kipindi Hanstone hajaingiza vocal au bado?
Kashaingiza ni nyimbo ishatoka.
Kashaingiza.
Nyimbo ishatoka hapo.
Na hatari mna ushikaji.
Hapo ndo naanza ushikaji. Tulikuwa bado kabisa ndo.
Nani aliyekutafuta?
Kiukweli mimi ndo nilimtafuta. Nilimtafuta, nimdie, nikamwambia ndugu yangu, una kitu. Unajua mimi sikufichi, napenda kumfanikisha mtu kesho na kesho kutwa. Mimi mweza kusikufichi. Mimi mjue sikufichi. Nice Diamond sio kama ngana Diamond. Ila mimi na kitu kwamba nataka muziki wetu uende mbali. Yaani mimi na vitu vingi vya Diamond ambavyo anafanya. Nilimtafuta nikamwambia mwanangu, una kitu nataka nikusupport. Yaani mimi nataka wewe uwe msanii wangu ambaye nikuanzishie group afu tufanye kazi ili uzidi kufanya vitu vizuri. Akakubali kweli. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka meneja yake. Meneja yake ni Shamsa Ujina. Meneja wa Mawasama, Shamsahau. Akanitafuta tupo na ukaribu, ndio karibu kwanza hapo. Mimi na Hanstone na Mawasama pia.
Hii issue ya Hanstone kuweza kuingia WCB kwanza ilikuwaje?
Kiukweli unajua kuna vitu vingine, unajua pale Wasafi kuna kauli alishakuongea Issa Azam, alisema kwamba sio eti kisa unamjua Diamond basi eti sio kisa umeenda pale Wasafi Edikota basi utamwona Diamond. Ndo the same kwa Hanstone kwamba sio kisa alikuwa rafiki yangu basi ndo unajua vitu vingi, no. Kwa hiyo kuna vitu vingine alikuwa anaeki wazi sana. Lakini mimi nilikuwa najua, nilikuwa nasikia kwa watu baadhi wakina Baita wale wakina Aba Process kwa jamaa aitwa Baita naimba hip hop.
Sababu sasa ya Hanstone, wewe unadhani ni ipi kuweza kutoka pale WCB?
Kiukweli nisiwe mnafiki, mpaka sasa hivi bado sijajua sababu halisi kabisa, kwa sababu kiukweli mimi sasa hivi na Hanstone naona kama hatuwasiliani. Sijui kwa nini.
Na ni mara baada ya kutoka WCB.
I think sijui kwa nini.
Sawa kabisa. Bana, tuna mengi ambayo tunataka kuzungumza ndugu yetu. Labda kwanza kabla tujafika mbali, unahisi kwamba sauti ambayo unazungumza, kuna baadhi ya watu washatoa comment kwamba maybe unaigiza.
Unajua sikufichi bro, King Paul juzi niliposti ile unajua ile niliposti, niliamua tu kufanya bwana, nilimwambia yule pale, nikamwambia wewe cheza kama Onesmo, nikamwambia yule mwingine acheze kama Anioji, yani kama mwandishi habari. Nikamwambia hebu tufanye kitu hapa afu tuone itakuwaje. Kwa sababu kila mtu ananiambiaga unaongea kama Diamond. Sikufichi bro. Hata nyumbani pale ninapokaa pale kuna dada zangu wale wafanya kazi, sipendi kuita wafanya kazi, dada zangu naitaga. Mwambie mbona unaongea kama Diamond? Watoto, mbona unaongea kama Diamond? Rafiki zangu, mbona unaongea kama Diamond? Unajua? Kama yangu naomba nataka nifanye kitu ili nionyeshe watu kwamba nataka nione je, kweli naongea kama Diamond? Najua kama naongea kama hivyo, lakini sipendagi ile. Unajua mimi sijifanyishi bro. Yaani mimi kama mwanzo nilikwambia kwamba namkubali Diamond sana, yani kiukweli Diamond namkubali. Kwa hiyo ikawa ndo kama hivyo.
Ila lakini before, kabla ya kuweza kuambiwa hivyo, ulikuwa unazungumza hivyo hivyo, ina maana kwamba ulizaliwa na sauti hiyo hiyo.
Kiukweli sikuzaliwa hivi.
Nisiwe mnafiki, sipendi uongo. Nizoea sauti yangu wengine sikufichi bro, inafika stage mpaka sauti yangu ya zamani nimesahau. Yaani bro, da Diamond bro, da Diamond namkubali sana. Da.
Kwa mtu akisema kwamba Diamond Platinumz kakuharibu inakuwaje?
Wewe sema vyovyote tu mtu akisema lakini hajaniharibu kwa sababu namkubali. Yaani Diamond mwenyewe ana robodo wake. Asha Lemon. Mimi nani sio na robodo?